Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online? Mimi naitwa Topas GR Mr. Kabrandi Kadogo. Upande wa kushoto nipo na baba mzazi wa my brother ambaye amechukua mke wake leo na mke wake ametoka nje leo. Nataka niongee naye, nizungumze naye kuhusiana na situation ya leo na ameionaje na amepokeaje kwa mwanae. Bana, mimi naitwa Topas GR, hapa ni Sadi TV online. Kama ni mfuatiliaji pendwa wa Sadi TV, zidi kuwekeza muda wako ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Nyuma kamera ni director M. Tuondoke duniani chao. Shikamoo mzee wangu.
Marabamo.
Siku ya leo imeamkaje bana?
Leo ni sikukuu nzuri kabisa, siku nzuri kwangu. Tumeamuka na tunafurahi sana kwa siku ya leo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Vipi mzee wangu? Labda sherehe ya leo umeionaje ya mwanao?
Leo sherehe ya leo kweli imenifurahisha sana. Nimeona furaha kabisa, watu wamekusanyika wengi, wanakuja kushangilia bibi harusi na bwana harusi. Kweli nimefurahi na nimeona sherehe ya leo imependeza kweli kweli.
Au sio? Aliyechukua mke hapa sasa hivi nafahamu kuwa ni mwanao, labda ni mwanao wangapi?
Huyu ndio kijana wangu wa pili mimi kuzaa, lakini ni kijana wangu wa kwanza kwa upande wa wanaume.
Upande wa wanaume.
Ndio.
Kwa wa kwanza, mtoto wako wa kwanza ni wa kike, afu wa pili ndio huyo.
Yeye.
Kwa wavulana huyu ndio wa kwanza.
Kwa wavulana ndio wa kwanza.
Labda mwanao anaitwa kwa majina gani?
Yeye anaitwa Mase Tungano Merveille. Ndio majina yake hayo.
Ndio majina yake. Sio. Kama baba mzazi unaweza kufahamu kumbukumbu labda, kama baba mzazi unaweza kufahamu labda kumbukumbu za mwanao. Tunataka tufahamu labda alizaliwa lini na mwaka gani?
Huyu kijana nimemzaa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 1996 Kigoma hapo.
Kigoma.
Ndio.
Sasa hivi anaweza kuwa na umri wa miaka mingapi labda?
Sasa hivi anaelekea miaka 29.
29.
Ndio.
Sasa vipi, nataka nifahamu labda my brother, kwa sababu leo ni kama ni mkubwa kwangu, kwa hata nimuite kaka yangu. Labda nataka nifahamu labda alisoma ama vipi?
Huyu kijana kweli amesoma, maana amemaliza, alisoma chekechea, akaingia primary, akaingia sekondari akamaliza, na hata akaenda chuo kikuu akapata lisansi yake. Yaani amefanya miaka 5 anasoma chuo kikuu. Ndio.
Huyu hapa ni mke wangapi labda kwa mwanao?
Huyu ndio mke wake wa kwanza kabisa. Hajawahi kuoa hata siku moja. Huyu ndio wa kwake kabisa wa kwanza, yeye kuchagua katika mabinti akamchagua huyo, na huyu ndio mke wake wa kwanza. Ndio.
Katika mabinti huyu hapa, yaani huyu ndio mke wake wa kwanza. Nataka nifahamu labda kwenye watoto wako labda huyu ndio mtoto wangapi labda kuoa ama kuolewa?
Huyu kijana yeye ni wa nne. Maana kuna mdogo wake ameshakuwa na mke, kuna dada zake wawili wameshaolewa, na yeye ndo wa nne kaoa leo sasa.
Kwa ana wadogo zake ambao labda washatangulia kwenye ndoa.
Ndiyo, ana wadogo zake ambao tayari binti wake dada zake wawili wameshaolewa, na kuna mdogo wake mmoja ambaye ameshaoa na yeye ana mke. Ila yeye muda mwingi alikuwa kwenye mambo ya shule, mambo ya chuo huko. Alipomaliza ndo akaona kwamba aoe sasa apate mke.
Alipotoka labda kwenye chuo kikuu alifika na akaanza kujishughulisha na kazi gani?
Yeye kabisa shughuli zake hapa alikuwa, maana yeye amemaliza kule mwaka wa 2022 akawa amemaliza, akakaa huko huko Kongo Bukavu, akakaa miaka miwili, na alipokuja hapa alishughulisha na kazi za uwakala. Ndio.
Mpaka sasa hivi yeye ni wakala.
Yeye anafanya kazi za kurusha vifurushi, kuuza vocha, vitu kama hivyo. Ndio.
Umesema kuwa huyu hapa ni mtoto wako wa kwanza kwa wanaume na kwa familia nzima ni mtoto wako wa pili. Labda mzee wangu una wake wangapi ama mama yake ndo mke pekee, ndo mke wako peke yake?
Mimi nina wake wawili. Mama yake ndo mke wangu wa kwanza. Ndio.
Jumla watoto wako na watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto 16.
16.
16.
Hongera sana. Kwenye hao 16 wavulana ni wangapi na wasichana ni wangapi?
Hao 16 wavulana wako 7 na wasichana wako 9. Ndio.
Kwenye hao wavulana 7 kuna tofauti na huyu ambaye ashawahi kuoa labda?
Tofauti ya?
Kwenye hao wavulana 7 kuna mwingine ambaye ashawahi kuoa tofauti na huyu?
Ndio nimesema kwamba mmoja ndio ameshaoa kwa wavulana, yeye ndio wa pili. Mdogo yake aliyemfuata Ameshakuwa na mke. Na yeye ndo naye kapata mke. Ndio.
Kwa sasa hivi una wajukuu wangapi?
Sasa hivi na wajukuu watano. Ndio.
Nikiangalia labda kwenye familia ya mzee wangu, kama familia hii hapa, una watoto mojawapo labda ambao wanaoa kwa umri ambao mtu anatakiwa kuoa. Unaona, na kwa wakati sasa hivi ambao tuko kwenye karne ya sasa hivi, watu wanaoana kwa muda, yani kwa muda ambao sio sahihi. Ya, swala kama hilo unalionaje labda kwa familia yako, maana halijafika kwa familia yako?
Hawa watoto wangu tumekuambia huyu ndo mkubwa, lakini ndo ameoa sasa. Lakini wale wengine wadogo zake mabinti wamoja wameolewa mapema tu miaka 18, wameshakuwa tayari, wengine wameolewa, mwingine ameolewa mpaka miaka 16 ile, akaolewa. Kwa hiyo huyu mdogo wake naye ameoa, lakini ameoa akiwa na umri wa miaka 27 hivi. Ndio.
Asante sana. Labda baba mzazi wa aliyeoa hapa anaitwa nani?
Baba mzazi wa aliyeoa hapa ni mimi Etungano Masa. Huyu aliyeoa sasa hivi hapa ni mtoto wangu mimi. Mimi naitwa Etungano Masa. Masa.
Kabla ya kuletewa labda mwelekazi ambaye ametoka nje leo, labda alifikaga hapa kabla ya kutoka leo ama kabla ya kumuoa?
Ndio, huyu binti kijana wangu alimpenda, na alipompenda alinipa taarifa. Mimi kama mzazi nikaenda ukweni kwao, nikaenda kule, nikaenda kujitambulisha na nikaacha chochote kule. Kabla hatujamchukua huyu mke. Tuliacha chochote pale. Na baadaye nikaona vilana akachukua mke wake. Ndio.
Siku ya kumchukua aliacha na kuambia kuwa baba anaenda kumchukua mke wangu ama?
Mambo kama hayo ndugu yangu ndio sasa hivi anatuletea changamoto. Lakini nashukuru kwa kuwa alinisema kwamba nimechukua mke na ndio maana tumefanya tukio kama hili hapa. Ndio.
Asante sana. My brother ambaye ameoa labda anaingia kwenye dini gani? Ni Muislamu au Mkristo?
Yeye ni Mkristo. Ni Mkristo.
Mkristo kanisa gani?
Yeye anasali kanisa la Methodist.
Sekta ya Sekta ya tano.
Ya tano hapa. Ndio.
Sio. Asante sana kwa muda wako.
Sawa, asante, nashukuru pia mtangazaji.
Nimependa pia.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Asante kabisa.
Bana, nilikuwa na baba mzazi wa na my brother ambaye ameoa leo na ambaye amechukua jiko mke wake ametoka leo. Mimi natoka Topaz JR Mr. Kabrandi Kadogo. Hapa ni Sadi TV Online. Zidi kuwekeza muda wako kwa Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Nyuma kamera Director M. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.